Tunakwenda na jambo moja ambalo linatoka katika ukurasa wa Boniface Anyisire Mwabukusi ambaye ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, ambaye anasema kwamba Jeshi la Magereza, haki kwa Tundu Lissu ni kipaumbele cha TLS. Ikumbuke kwamba hivi karibuni ameonekana mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini nchini Tanzania, Bwana Tundu Antipas Lissu akiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akisukumwa na mmoja wa anayedhaniwa kwamba ni askari wa jeshi la polisi kwa sababu alikuwa amevaa maski, amejificha uso wake, na ndipo TLS wametoa tamko la kulaani jambo hilo, lakini pia jeshi la magereza limetoa ufafanuzi kwamba hakuna mtu aliyesukumwa, lakini linakiri kwamba mtuhumiwa huyo alikuwa na kaidi amri ya kwenda maabusu au kutoka katika eneo lile. Na ndipo wakili Boniface Mwabukusi ameandika katika ukurasa wake wa Facebook akisema kwamba Jeshi la Magereza, haki kwa Tundu Lissu ni kipaumbele cha TLS. Na ikumbuke kwamba huyu ndugu Tundu Lissu ni wakili msomi ambaye ni mwanachama pia wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS ama Tanganyika Law Society. Mwabukusi anasema, nimesoma maelezo yaliyotolewa na Jeshi la Magereza kukanusha kuhusiana na madai ya kutendewa kinyume cha sheria kwa mwanachama wetu wakili Tundu Antipas Lissu. Wakili Mwabukusi anasema ni vema watambue kwamba TLS ni moja ya taasisi tuliyotoa tamko, na tamko letu limetolewa kwa lengo la kuhimiza uzingatiwaji wa misingi ya haki za binadamu, utu wa mtu na uendeshaji wa mashauri kwa kuzingatia taratibu za kisheria. Tamko letu ni sauti ya uwajibikaji na ulinzi wa maadili ya kisheria na haki za kikatiba za kila Mtanzania, na lilizungumzia tukio au matukio halisi yaliyoshuhudiwa kwa macho, picha mnato na picha mjongeo, yani video. Wakili Mwabukusi anasema kwamba tunatarajia kwa dhati kwamba Jeshi la Magereza likiwa ni taasisi ya umma yenye jukumu la kulinda usalama wa jamii kwa mujibu wa sheria, litalitazama tamko letu kwa mtazamo chanya na kutekeleza kwa ukamilifu rai zote tulizotoa ili kuondoa sintofahamu iliyoweza kujitokeza kwa matendo haya yenye kukarahisha na kutovumilika yanayoonekana kuanza kuota mizizi. Wakili Mwabukusi anazidi kueleza kwa kusema kwamba tunataka kuona kuwa haki stahiki ama staha, utu na hadhi ya kila mtu, hususani wanapokuwa chini ya uangalizi wa vyombo vya dola, vinaheshimiwa na kulindwa ipasavyo bila upendeleo wala ubaguzi. Anasema kimsingi hatutarajii kuona au kushuhudia mabishano kwa mambo yaliyo dhahiri. Jeshi la Magereza lizingatie kwamba jambo lolote la kimavazi au kimatendo linalokiuka heshima ya mtu, utu wake au hadhi yake likitokea katika mahakama wakati wote wa uendeshaji wa shauri la wakili Tundu Lissu, bila kusahau haki ya kuonana na mawakili wake kwa faragha, itakuwa ni shambulio dhidi ya haki, wakili, katiba na sheria za nchi. Anasema kwamba tunakumbusha Jeshi la Magereza kutambua kwamba mahakama ni mahali patakatifu pa kutafuta haki na ni wajibu wa kila mdau kuhakikisha mazingira ya mahakama yanabaki kuwa ya staha, usawa na uadilifu bila ya aina yoyote ya vitisho, udhalilishaji au udhalimu wa wazi au wa kificho, na kuondoa mbwembwe zisizo za msingi katika mazingira ya mahakama.
Wakili Mwabukusi anasema TLS itaendelea kusimamia misingi ya haki, utawala wa sheria na kuheshimu taasisi za nchi kwa mujibu wa katiba na sheria, huku ikitoa sauti ya ulinzi kwa wale wanaotendewa kinyume na misingi hiyo. Wakili Boniface Anyisire Mwabukusi anamalizia kwa kusema, tunalifuatilia kwa karibu jambo hili na ni rai yetu kwa mamlaka zenye dhamana kuhakikisha kuwa jeshi la magereza haliwi chanzo cha vurugu katika mahakama au kwa matendo yake haya athiri hadhi ya mahakama na usawa mbele ya sheria. BAK Mwabukusi. Baada ya andiko hili, wasomaji wake akiwemo Seneta Echao anatoa maoni akisema, tunahitaji kumwombea Lissu na kumuunga mkono, tumtie moyo Lissu. Ni mpambanaji halisi kwenye mapambano ya haki. Vita anayopigania ni vita ngumu sana. Muungeni mkono mtu huyu, msimwache peke yake. Mtu kama Lissu hapatikani mara mbili. Kumbuka, mapambano ya haki si ya mtu mmoja, yanapaswa kuwa yetu sote kama taifa. TAL is our leader. Rasuli Sabai anasema kumsukuma Lissu ni sawa na kumsukuma rais. Muwe makini vijana, msijisahau maisha yanabadilika. Denison Josephat anasema kwamba na kwa sasa ni lazima wananchi wote tujue kuwa kweli kwamba vyombo vya dola sio tena vya kutulinda, badala yake vipo kukisaidia chama tawala kutukandamiza kila eneo. Wito wangu ni bora wananchi wote. Anaeleza mambo yake hayo. Denson Josephat tena anasema kwamba pia hizi kauli za kusema mahakama ni mahala patakatifu nafikiri zingekoma mwaka huu, maana hakuna kitu kitakatifu kinachoongozwa na mtenda dhambi. Na maanisha binadamu hawezi kufanya kila kitu kwa ukamilifu. Leonard Cheyo anasema well said Leonard brother. Binafsi nahisi kuna kujisahau mahali fulani kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Michael Magwaza anasema unapomtetea mtu aliyetaabuni hasa kwa sababu ya kuonewa kwake, unapanda mbegu njema kwa ajili yako na uzao wako, pia unakaribisha neema kubwa maishani mwako. Ziara Kachari anasema wanafanya hivyo kwa ajili ya mifumo mibovu ya kiutawala, maana anaonekana kumnyanyasa asiye na hatia, huzawadia vyeo, ndiyo maana tuna watawala wabovu sehemu nyingi nyeti. Adamu Shakira anasema jeshi la magereza waache mbwembwe, kwa kweli huwezi kutafuta umaarufu kwa udhalilishaji. Utu ni matendo matakatifu. Simeoni Mwakatobe anasema jeshi la magereza linafanya propaganda na kutetea tukio limeonekana wazi public. Ningekuwa mimi mkuu wa magereza, kitu cha kwanza ni kuelezea ukweli, askari wote hawafanani kiutendaji, lakini kimfumo magereza linawatetea wote. Baba yangu aliwahi kuwa afisa magereza Kawetere, Mbeya, hivyo nimeishi na kukulia katika eneo la magereza. Kulikuwepo na askari wenye kujali utu, askari wakatili na wenye askari wacha Mungu. Inategemea Lissu aliongozwa na askari wa aina gani mahakamani. Ikiwa kiongozi wa msafara ana hulka za ukatili au kutojali haki za binadamu, lazima vituko viwepo kati yake na mfungwa au mahabusu. Kwa Lissu, kama alikuwa na dalili za kukaidi, ni kumkumbusha wajibu wake akiwa katika ulinzi. Sio askari magereza wanakuwa kama viziwi wanaowasiliana kwa mikono. Hiyo mikono ya askari wa magereza katika picha na video clip ndiyo shuhuda wenyewe. Hivyo kukanusha kunapoteza uhalisia kiutendaji. Mikono ya askari magereza waachiwe viziwi, sababu ndiyo chombo chao cha mawasiliano. Kwa mfungwa ambaye sio kiziwi, ni kumueleza tu inatosha.
Ednasinko anasema ifike wakati wa vyombo vyetu vya dola vijitafakari na visifanye Watanganyika tujione wanyonge kwenye nchi yetu na kuviona kwamba sio sehemu ya ndugu na jamaa zetu, na kama wanategemea utawala uwe wa nguvu kuliko sheria, wasituone kuwa Watanganyika hatuna uelewa. Tusiishi kwa mazoea, tuishi kwa kanuni na taratibu na kujali utu. Mtazamaji, maoni ni mengi hapa katika ukurasa wa wakili Boniface Anyisire Mwabukusi kuhusiana na jambo hilo la askari magereza kuonekana akimsukuma Tundu Lissu, lakini jeshi la magereza limekanusha kuhusiana na jambo hilo ambalo linaonekana wazi katika video clip. Lakini Boniface Anyisire Mwabukusi anasema kwamba jeshi la magereza, haki kwa Tundu Lissu ni kipaumbele cha TLS. Mtazamaji, nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako katika kurasa huu ama katika Nyikani TV Africa hapa katika comment selection. Tafadhali karibu nawe kwa maoni yako.